Mzika wao wenyewe. Lakini shida wa Tanzania tumekuwa wasemaji sana. Shida wa Tanzania tunaishi katika wivu. Hivi kweli leo unaweza ukasimama mbele za watu ukasema Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wamechoka? Kwa hiyo tunafika mahara tunakaa kimya kwa sababu tunaheshimu wanaozungumza, tunaheshimu mawazo yao, lakini hatuwezi kuyachukua. Tshabalala ni mtu ambaye anajitambua, Shomari Kapombe ni mtu ambaye anajitambua. Wao wenyewe itapofika mahala watalitaya, watasema sasa tumechoka, watalitaya na kutandika nini? Daruga. Lakini kwa sababu Simba bado anatuletea mafanikio, sisi kwetu tunawatamani kuendelea kuona kwamba wanaendelea kufanyaje? Kucheza. Kwa hiyo mawazo ya mtu akishatoka huko sio kuchoka tu. Wengine wanasema Simba kashinda goli 3 leo kabahatisha. Unajua? Wako watu kama hao utawakataza kusema. Kwa hiyo wacha waseme tu. Lakini leo Tshabalala anacheza, Simba tunachukua point 3. Shomari Kapombe anacheza, tunachukua point 3. Simba ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Fullback wa kulia wa kushoto ni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Unajua? Kwa hiyo mtu akiwa anasema kwamba labda Mohamed Hussein amechoka, hayo ni matakwa yake. Lakini msingi ambayo yuko huru kuzungumza, wacha endelee kuzungumza. Lakini naamini Mohamed Hussein atakapochoka yeye mwenyewe atasema na atatandika daruga.
Jean Othos Baleke anafanikiwa kufunga hat-trick yake ya kwanza kwenye msimu huu na anafikisha goli 5. Tutegemee Baleke akiwa mfungaji bora.
Ni striker ambaye alikamilika kwenye NBC kuliko striker mwingine yote katika nchi hivi sasa. Niliwahi kusema juzi kwenye peji yangu ya Instagram, kuna baadhi ya watu walinibeza, lakini itafika mahala wataelewa nini ambacho nilichozungumza. Ni striker ambaye amekamilika, ni striker ambaye tunaamini Simba Sports atafanya mambo makubwa sana. Kama utakuwa kumbukumbu vizuri, mwaka jana nafikiri alikuja katika mzunguko wa pili, si ndio? Lakini alifunga goli ngapi? Zaidi ya goli 10 alipata, si ndio? Katika mechi chache ambazo alizocheza. Leo unapozungumzia Jean Baleke amecheza mechi 3 lakini ana goli 5, si ndio? Namna ambavyo anakuonyesha performance ya John Baleke jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka viongozi wa Simba kupitia Salum Abdallah Tayagani mzee wetu Mangungu kwenda kuamua kwenda kumsajili Baleke, maana kwamba waliamini kwamba ana kitu kuja kusaidia Simba Sports. Na hiki ambacho anachokionyesha naamini kwamba ataonyesha zaidi hapa.
Mnakwenda kwenye mashindano ya Super Cup, mnakwenda kuwania kufuzu ligi ya mabingwa kwa maana kwenye makundi mzunguko wa pili. Kwa Simba ilivyo perform leo, unadhani mna hiyo nafasi kubwa ya kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ijayo?
Approach ya international game nyingine na approach ya NBC nyingine. Na usitarajie tunapokwenda kucheza na Al Ahly ya Misri ukategemea kuiona Simba hii ambayo leo ulioiona. Jezi zile zile, wachezaji utaona wale wale, lakini game approach sio hiyo brother. Tunapokwenda kucheza na Power Dynamo utamuona Shomari Kapombe ni yule yule, jezi yake atakayevaa mgongoni ndio ile ile, lakini kwenye game approach itakuwa sio ile. Kwa hiyo tunapokwenda game mechi za kimataifa tunaamini kwamba tunakwenda kwenye anga nyingine na tunaamini tunakwenda kwenye approach nyingine. Kwa hiyo nategemea kuiona Simba ambayo inakwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu target ya kwanza ya Simba katika registration mwaka huu, ukiachia ubingwa NBC League, ukiachia ubingwa Ngao ya Hisani, mentality ya watu wa Simba kuona tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana tumekwenda kusajili wachezaji quality player. Tumekwenda kusajili wachezaji ambao tunaamini watakuja kufanyia mambo makubwa sana Simba Sports. Kwa sababu Simba Sports tuna maisha yetu. Moja ya maisha yetu kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda group stage. Moja katika maisha yetu ambayo tunajua tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mentality wa Tanzania iko hivyo, mentality ya watu wa Simba Sports iko hivyo, hata watu wa bara la Afrika nao mentality ya kuiona Simba inakwenda katika hiyo ngazi. Na niwaambie tu wana Simba, niwaambie wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na niwaambie wana Afrika wasiwe na wasiwasi, Simba anakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu.
Klabu bingwa barani Afrika.
Mwaka huu.
Mchezo unaofuata wa ligi kuu mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison. Ni mchezo ambao haujawahi kuwa mwepesi kwenu. Unadhani unaenda kuwa mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao wa ushindani wa hali ya juu. Tanzania Prison na Simba haijawahi kuwa mchezo mwepesi. Lakini dhamira ya Simba mwaka huu kama nilivyosema, na nia ya Simba mwaka huu kuhakikisha tunarudisha mataji yote yaliyopokea. Tunakwenda tarehe 5, tutakwenda Mbeya na naamini tutakwenda kufanya vizuri na kuchukua point 3.
Kisugu Ayubu leo dakika 90 ameonyesha Fabrice Luamba Ngoma leo dakika 90 alikuwa dimbani. Una nini la kuongea mwana?
Moja, nawapongeza viongozi wa Simba, wameleta watu ambao wana quality ya kuchezea Simba Sports. Yule ndio Fabius Mwamba Ngoma, yule ndio Ayub. Unapomtaja Mwamba Fabius Ngoma unamcheza mchezaji ambaye classic sana katika bara la Afrika. Unakwenda kumzungumzia Ayubu, unamzungumzia mchezaji classic sana katika bara la Afrika. Kwanza nimzungumzia Ayubu, ndio mchezaji aliyotoka katika taifa ambalo limetengeneza historia nzuri kwenye football katika dunia, kwa sababu ndio Afrika wa kwanza waliokwenda kucheza nusu finali katika kombe la dunia, si ndio? Na timu ya Morocco inapokwenda kucheza nusu finali katika kombe la dunia, lazima tukubali Ayubu alikuwa mmoja wa kikosi cha timu ya taifa nini cha Morocco.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Leo kama taifa la Morocco linachukua wachezaji, linamchukua Ayubu kwenda naye katika mashindano ya kombe la dunia, maana yake ni goalkeeper mzuri. Na ndio maana viongozi wa Simba nimesema nimewapongeza kwa registration hii, kwa sababu wamekwenda kuwachukua watu ambao quality player wana uwezo mkubwa kuja kuchezea Simba Sports.
Anawatosha katika michuano ya mbele ambayo mmejiandaa na wanasimba mnataja.
Anatosha sana, anatosha sana, na ndio goalkeeper wetu, na hii inakwenda kumpa uwanda mpana sana mwalimu, kwa sababu tuna Ayubu goalkeeper Simba, tunaishi Manula amesharejea kwenye mazoezi, amerecover yuko vizuri, tuna Aberi goalkeeper wa Simba, na tuna goalkeeper matata sana kwenye bara la Afrika, anaitwa nani? Ali Salim. Naamini kwa uwezo wa John Baleke mwaka huu anakuwa mfungaji bora na anafanya makubwa ndani ya Simba, tunachukua ubingwa wa NBC.
Wanasema kwa namna ambavyo upepo unaenda ni kama huu msimu bingwa anaweza kuamuliwa kwa magoli, na ndio maana mashabiki wa Simba ni kama wanaonekana kutamani goli nyingi zaidi kwenye mechi kama hizi ambazo uwezekano wa kupata hizo goli wao wanauona kwa macho ya kawaida.
Sijaishi katika maisha ya utabiri, mimi si mtabiri. Mimi nachojua kinachopatikana ndicho ambacho niko hesabu. Kama kuna watu wao ni watabiri wanahisi kwamba bingwa mwaka huu ataweza kuchukua kwa sababu ya magoli, basi tuachie kwa utabiri wao, lakini mimi nisiingie katika kundi la utabiri.
Baada ya huu mchezo kumalizika, unafikiri unaweza kukiona nini kwenye peji za baadhi ya wachambuzi wetu ambao kimsingi wanaonekana kushusha mikeka mara nyingi baada ya hizi mechi kumalizika? Nini unatabiria kukiona ama yani unatamani ukione nini kwenye peji zao?
Wachambuzi hao waliolipiwa gari kwenda Rwanda au wachambuzi wengine wanaozungumzia? Wachambuzi wepi?
Wachambuzi wa soka.
Au usitegemee kuona chochote zaidi ya kile ambacho wao walichoamua kuzungumza, waendelee kuzungumza. Dhamira ya Simba na nia ya Simba tunaona kwamba kukusanya point 3. Na lazima niseme kupitia Maximum TV, ili ukitaka kwenda mjini wenyewe mnasema, ili ukitaka kuwa mchambuzi maarufu, ili ukitaka kuwa mchambuzi ujulikane kwenye nchi, lazima useme vibaya Simba Sports. Jana juzi nimemuona mchambuzi mmoja anasema Simba akimfunga Coastal Union ya Tanga, yeye atakuwa tayari kusafisha jengo lao lote la ghorofa 3. Sasa huku maana yake inaonyesha namna ambavyo anatafuta kutambulika kwa nguvu kwa jamii kwa sababu ya kuizungumza Simba Sports.
Sio msemaji yule?
Kwa hiyo niwaambie tu waendelee kuzungumza, wachezaji wa Simba wataendelea kufanya kazi, mashabiki wa Simba tutaendelea kuisupport. Nafikiri mlikuwa mashahidi juzi tulikuwa Zambia, tumesupport team na leo tumekuja katika uwanja Uhuru. Kazi yetu sisi mashabiki, kazi yetu sisi wanachama, kazi yetu sisi kubwa ni kuweza kuisupport team pale ambapo inapokuwa. Namna ambavyo performance ya uwanja, namna ambavyo ya kupanga timu, hiyo ni kazi ya mwalimu. Niseme tufike mahala tujaribu kuheshimu taaluma ya walimu. Mashabiki wa Simba, washabiki wa Simba tujue nini tunakitaka kwenye timu yetu. Kuna baadhi ya washabiki wa Simba, nielewe vizuri, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba hawajui nini wanachokitaka kwenye timu yao. Timu ikishinda haifai, ikicheza duru, ikipata suluhu haifai, timu ikifungwa hamna wachezaji, hawajui nini wanachokitafuta. Lakini niwaambie tu wana Simba, ukiwa Simba wa kweli, hii ndio Simba yako. Ukiwa mshabiki wa kweli, hii ndio Simba yako. Simba ambayo ina malengo kuhakikisha kwamba inafanya vizuri 23 24.
Kuna kipi ambacho unakiona kwa Simba yako hii kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata? Ligi moja, lakini pia hata ule wa kimataifa ambao ndio utakwenda kuamua hatima yenu ya kufuzu kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa.
Kubwa naamini kwamba tuna mechi na Power Dynamo.